Wakati ligi kuu ya NBC ikielekea ukingoni na mnyama Simba akiendelea kujitafuta ili kuipata basi ile nafasi ya pili ili aweze kwenda kuiwakilisha nchi kimataifa katika michezo ile ya klabu bingwa barani Afrika. Sasa baadhi ya mastaa wake wameendelea kusuasua kusaini mikataba mipya, na mchezaji wa klabu hiyo Kibu Denis Prosper bado ana ukakasi kuhusiana na kusaini kandarasi mpya na timu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi. Kibu Denis ana ofa kama tatu hivi kutoka katika klabu tatu ndani ya nchi ikiwemo Simba, lakini kipaumbele chake bado imeonekana kuwa ni Simba, ila kuna maboresho ya kimkataba ambayo yanapaswa kufanyika ili basi Kibu aweze kusaini. Na baadhi ya marekebisho Simba tayari wameshaanza kuyafanya, lakini kuna mengi ambayo pia Kibu anahitaji. Lakini Kibu hana tatizo na kusaini mkataba mpya, anachokihitaji tu ni kwamba Simba wamtimizie kile ambacho yeye anakihitaji kiwekwe kwenye mkataba. Baada ya hapo atasaini mkataba mpya na klabu hiyo, kwa sababu ukiangalia Kibu Denis sio Kibu yule wa Mbeya City ama wa Kumunyange. Kibu kama vile ameongezeka ubora ukilinganisha na alivyokuwa awali. Kwa hiyo ndio maana sasa ameona Simba inapitia wakati mgumu na wanamhitaji sana. Kwa hiyo sasa ni muda wake wa kutingisha kiberiti. Lakini tuangalie takwimu za Kibu Denis pamoja na mchezaji yule ni Fred Michael Koublan. Msimu huu Kibu amecheza michezo zaidi ya 30 mashindano yote ya Simba na ana mabao 4 na asisti 5. Lakini Luis Jose Miquissone ambaye hajafikisha hata mechi 20 ana mabao 3 na asisti 4. Lakini kipengele kipo hapa, Fred Michael Koublan ambaye amesajiliwa mwezi wa kwanza mwaka huu tayari ana mabao 7 na asisti 1. Sasa utalinganisha hapa kati ya Kibu, Luis Jose Miquissone pamoja na Fred Michael Koublan, nani anastahili kutingisha kiberiti kunako klabu ya mnyama?